Iko kitu nataka kuuliza kwa hii story ya ma MCAs kupiga nduru ya kwamba wanataka kuimpeach Sakaja. Mimi sina shida kwa sababu mi pia ningekuwa saa zingine kwa hiyo station ningekuwa MCA, but mimi nataka kuuliza ma MCAs wetu ya kwamba mnataka kuimpeach Sakaja na imebaki 1.5 year to election. Sio ni drama tu, ni sinema tu mnajaribu kuaktia wana Nairobi. Muonyeshe wana Nairobi ya kwamba Sakaja ndiye amefanya mfanyi kazi kwa ward zenyu, ama Sakaja ndiye amefanya ameaffect ward zenyu kwa miaka 3 na nini mlikuwa mmenyamaza tu. Sasa ndio mnatoka ya kwamba eti sasa mmekasirika. Mimi nauliza hao ma MCAs. Tukiingia first year ya Sakaja, nakumbuka MCA wa South C Abbas, Lore, Ringo, Nixo na wengine waligang up ya kwamba Sakaja atoke. Waligang up wakisema Sakaja ni corrupt. The same same MCAs mulikuwa mnapiga fitina, wengine walikuwa wanaenda kwa baba wanasema oh, Abbas sijui ni mtu wa sijui nini, walikuwa wanaenda na fitina, oh, Abbas wamejoin Gachagua, yeye na kina Lore walikuwa wanaenda ODM office wakipeleka fitina. Leo the same same hiyo kilio ya kina Ringo, akina Oscar Lore, akina Abbas na wengine, ile malio walikuwa nalia 3 years ago, ndio leo mmekuja kulia ikibaki 1.5 year watu waende election. Jamani, sio ni kudanganyana? Si watu wanadanganyana jamani, si tukueni serious. Mimi mambo ingine ambayo na nini nataka kusema, ukicompare governors ambayo wamekuwa Nairobi kuanzia Kidero na Sonko na Kananu, mimi upande yangu kama Gaucho nimefanya na Kidero, ndio mtu nilikuwa naye close sana. Huwezi compare Kidero na Sakaja, huwezi compare Sonko na Sakaja, huwezi compare Kananu na Sakaja. Kwa nini? Sakaja anaweza kuwa na ubaya wake. Mimi si rafiki yangu kabisa. Mimi hakuna mahali popote Sakaja anani, hata hizo mambo zote unasemanga oh, Sakaja anani fund, sijui niko kwa salary ya Sakaja. Sakaja hajawahi kuwa bosi yangu na hakuna siku Sakaja atakuwa bosi yangu, kwa sababu first lazima iseme tu ubaya yake. Ubaya ya Sakaja kubwa ni mtu PR, na yeye kila mtu anaona tu ni kama mtoto wa shule. Yeye kila mtu amechukua tu kama voter, juangi viongozi. Yeye kila mtu ni mtu tu, mtu akikuona kukudanganya na meno kama msichana hivyo ashakudanganya ameenda. Ni mtu PR, huwezi tegemea Sakaja kwa mambo yako, unaona. Lakini kitu amefanya mzuri lazima tuseme. Hata kama mimi kwetu Mukuru Kayaba mali nilisimama Mukuru Nairobi South viwandani, Mukuru kwa Njenga mpaka uende huko juu, Sakaja hajaandika watu kazi huko kwetu, hajaandika watu hata mapikipiki hizi vitu watachukua mingi huko hizo area, nakwambia wengi wajapata hizo vitu, but ile amefanya mazuri lazima tuseme. Mimi nimefanya na Kidero. Kidero hakuwahi kubali tukue na nafasi ya kufanya biashara, hakuwahi kubali kuandika vijana, especially vijana Wajaluo. Kidero hakuwahi andika. Yeye alikuwa anasikiza tu watu kutoka kwa jamii ya nini, jamii ya Wakikuyu ndiye alikuwa anasikiza. Unaona, wengine alibai hata Nissan ya pesa mingi sana. Sasa zile vijana wetu Wajaluo, Waluhya, Kisii hawakuwa wanashughulika nayo. Unaona? So huwezi compare Kidero na Sakaja. Sakaja kwa hiyo uongozi yake, Sakaja ameandika vijana, ameandika firefighters karibu 2000. Hata kama hajatoa area yetu, but iko vijana ambayo wametoka juu ya mawe. Sakaja ameandika hao vijana wametoka Dandora, Kayole, Githurai, Roysambu, wapi, Korogocho. Ameandika sasa wanapata salary. Lazima tu appreciate wale vijana wetu ambao wamepata. Si lazima Gaucho mimi nipate, lazima tukue, lazima wengine watoke juu ya mawe. Huyu Sakaja ameandika Inspectorate Police ambayo Kidero hawakuwahi andika. Ukienda sahi Kanjo ni vijana wadogo, lazima tu appreciate hiyo. Vijana wameacha crime, wako na kitu ambao wanaweka juu ya meza. Huyo ni Sakaja kwa uongozi yake. Haya, huyu Sakaja juzi ameandika Green Army karibu watu 10,000. Alichukua through hao ma MCs ambao wanarukaruka eti wa impeach Sakaja. My friend. Eh? Iko vijana ambayo pia wanapata chakula through hiyo kuandikwa na Sakaja. Hata kama pesa zingine chelewa, lakini hao vijana wako kazi. The same same huyu Sakaja Juzi amepeana pikipiki nini, alipeana vitu mingi sana. Hizo vitu watu wajui, hizo vitu iko kwa ya za Ruto. Ruto kitu alifanya ni kuenda kulaunch hizo vitu na kunini hizo vitu, lakini mwenye alibuy hizo vitu ni Sakaja. Vijana wakapata hizo mapikipiki, vijana hata kama vijana wetu wa Mukuru kwa Njenga mpaka viwandani wapi, hakuna kitu alipata. Unaona, Sakaja shughulikangi na upande ya Mukuru kwenda huko. Yeye anashughulikanga na Dandora, Mathare, Kayole, Umoja, Roysambu wapi, ambao ni sawa, ni vijana wenzetu, lazima tuwasupport. Lakini pia lazima ajue ya kwamba iko area zingine amesahau. Huyo ni Sakaja amefanya hivyo. Vijana wako na pikipiki kwa njia, wengine wako na studio, wengine wanafanya nini, wengine wanaendelea kunini talent zao. Lazima tu appreciate hiyo kitu. So hata kama Sakaja ni mbaya, huwezi compare Sakaja na Sonko. Sonko watu walisema Sonko ni mtu wa vijana sana, anapenda vijana. Sonko aliandika watu ngapi? Vijana wangapi wa Sonko waliumia? Wengi. Kidero hakuandika watu, mimi Buli nani hakuandika na hakukubali, aliandika watu kama 10. Ngulangula, Bili, Lawi huyu MCA wa Sarang'ombe walikuwa na hata Wainaina ndiye aliforce ule chief of staff George Wainaina ndiye aliforce. Wengi hakuandika. Wakati kazi ilikuja hata Nairobi Water, alikuwa watu wake walikuwa close na yeye, walikuwa nauzia wale wako na pesa. Unaona, huyo ni Kidero my friend.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini across all social media platforms.
54.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.